Hivyo kwa upande wa serikali alikuwepo mwanamama Marcia Clark ambaye alikuwa ni mzungu na pia Darden ambaye alikuwa ni Mmarekani mwenye asili ya Afrika. Baadaye mawakili wa OJ wakaamua kumchimba mpelelezi John Fuhrman, na ikaonekana alishawahi kufanyiwa mahojiano na mwandishi mmoja kipindi cha nyuma. Mwandishi huyo alikuwa akitaka kuandika kitabu. Ushabiki wa gloves zilizotumika kwenye uhalifu, wakili wa serikali Bwana Darden katika kuthibitisha kuwa muuaji alikuwa ni OJ Simpson akamtaka ajaribu zile gloves. Zile gloves zilionekana kumtosha kabisa OJ, ikaleta hali ya sintofahamu mahakamani kuwa inakuwaje tena uthibitisho ule kutoka upande wa serikali unaonyesha kuwa gloves ambazo zilitumika siku ya tukio zilikuwa ndogo. Hii ilileta mkanganyiko upande wa mawakili wa serikali na ikaleta ile hali ya mwanzo kuwa inawezekana OJ alisingiziwa kwa sababu yeye ni mtu mweusi. Ukaletwa ushahidi wa DNA ambako pia mawakili wa OJ waliupinga kwa hoja kuwa inawezekana nao ulibambikizwa kama ambavyo ilitokea kwa gloves. Na hapa walirudia pia ile sehemu ambayo moja ya ushahidi uliletwa mahakamani ulikuwa ni viatu vya OJ ambavyo soli yake ilionekana kuwa ikikanyaga damu sehemu ya tukio na hivyo kuacha alama. Mawakili wa OJ wakamuuliza polisi aliyeleta ule ushahidi kuwa mbona siku ya kwanza ule ushahidi haukuwa umeandikishwa kwenye kitabu cha vithibitisho vya mauaji yale kutendwa na OJ. Akasema kuwa siku ile ya kwanza alisahau vile viatu kwenye buti ya gari yake, hivyo akaondoka navyo nyumbani. Mawakili wa OJ wakamuuliza mara ya mwisho kwenda na vidhibiti vya ushahidi nyumbani ilikuwa ni lini ukiacha ile siku ya viatu vya OJ? Yule askari akasema hakumbuki. Wakamwambia inawezekana alipoenda navyo nyumbani vile viatu alienda kuvitengenezea ushahidi, hivyo haviwezi kuchukuliwa kama ni sehemu ya ushahidi kwa sababu inaonekana kuwa wanataka kumsingizia OJ, hivyo wametengeneza ushahidi wamfunge. Ushahidi wa kuwepo viashiria vya ubaguzi wa rangi kwenye kesi. Mawakili wa OJ wakaenda kufuatilia yale mahojiano ya mpelelezi Fuhrman na yule mwandishi wa kitabu, wakafanikiwa kuyapata. Katika yale mahojiano, mpelelezi alisikika akisema vibaya sana kuhusiana na Wamarekani weusi, na alisema kabisa kuwa kuna kipindi huwa anawatafutia hata ushahidi wa uongo ili tu wafungwe, maana anawachukia sana na kuwaona kuwa wao ni wahalifu tu kila wakati. Aliendelea kuongea maneno ambayo mpaka pia yakamuingiza mke wa jaji Ito Masha, ambaye aliamua kujitoa kwenye ile kesi, hasa baada ya kuona na yeye mke wake amesemwa vibaya na mpelelezi Fuhrman, hivyo kuendelea na ile kesi kungesababisha iwe na mgongano wa kimaslahi. Baadaye akashauriwa kuwa kile kipengele chake hakina uhusiano na kesi iliyopo mbele, maana kesi ilihusu mauaji yaliyofanywa na OJ na si swala la ubaguzi wa rangi uliosemwa na mpelelezi. Agosti 15 mwaka 1995, Jaji Ito anabadili mawazo, anakubali kuendelea na ile kesi. Wanaamua kusikiliza zile tape zenye mahojiano ya mpelelezi na mwandishi wa vitabu. Baadaye wanaamua kuondoa kile kisehemu chenye kumsema mke wa Ito, wasikilize maneno mengine tu bila baraza kuwepo. Baadaye Jaji Ito anaamuru kuwa ile tepu isikilizwe wakiwepo na wazee wa baraza. Baadaye anaitwa tena mpelelezi Mark Fuhrman ambaye safari hii anakataa kuzungumza jambo lolote kwa kukumbusha kuwa ni haki yake kikatiba katika ibara ya 5 ili asijitie matatani au hatiani, hivyo anagoma kujibu jambo lolote. Mawakili wa OJ wanataka kujua kama Simpson angeweza kusimama kujitetea mwenyewe, hivyo wakaamua kufanya majaribio ya kumhoji kama vile yuko kizimbani. Wakaona asingeweza kujibu maswali vizuri, hivyo wakaiambia mahakama kuwa Simpson hatojitetea mwenyewe. Majaji wanakubali, lakini mawakili wa serikali Wanapinga wakitaka Simpson ajitetee, lakini inashindikana. Hivyo Simpson hasimamishwi kizimbani kujitetea, na hii inakuwa pia ahueni kwake, maana yule mama Marsha alikuwa anamsubiria kwa hamu, akijua jamaa angejichanganya sehemu fulani ambako wangembana huko huko. Wakati kesi ikiendelea, kunatokea mabishano. OJ anasimama na kupaza sauti yake kuwa sikumuua, nisingeweza kumuua na kamwe nisingeweza kutenda kosa kama hili. Anaambiwa akae. Mpelelezi Mark Fuhrman ni nduguye Adolf Hitler. Mahakamani majibishano na hisia kali zinatawala, na mawakili wawili Cochran wa OJ na Darden wanaingia tena kwenye mgogoro pale Cochran anapomfananisha Fuhrman na Hitler mbele ya mahakama. Kesi ikaendelea ikifuatiliwa na mamilioni ya watu duniani kote mpaka siku ya mwisho wanapokwenda kupiga kura wazee wa baraza. Wengi hasa wa asili ya Afrika wanasema kuwa OJ Simpson hana hatia na wazungu wachache wanasema ana hatia. Hivyo unatokea ule msemo wa wengi wape, OJ anatolewa gerezani na kurudi uraiani. Sasa tuangalie athari za matokeo ya kesi kwa wahusika. Jambo hili linawaumiza sana mawakili wa serikali, Mama Marsha na Bwana Darden, ambao wanaamua kujiuzulu nafasi zao kwa kuwa wanaamini kuwa OJ aliua, sema wameshindwa kwa sababu ya mbinu tu za kisheria na si kwa kuwa OJ si mhalifu. Inawaumiza sana, wanaamua kujiuzulu nafasi zao. Ara Kardashian anajisikia kuwa na hatia kwa kumtetea OJ, maana anaanza kuamini kuwa ni kweli OJ alimuua Nicole, na hapa wanapoteza urafiki wao. Kuanzia hapo hawawasiliani tena. OJ anakuwa huru, kila mtu anashika 50 zake. Baadaye mwaka 1997 OJ anakuja tena kukutwa na kosa la kesi hii inapofunguliwa upya, na anatakiwa kulipa dola za Kimarekani milioni 33 na laki 5 kwa familia za marehemu. Kana kwamba haitoshi, anafanya tena uhalifu, akiendelea na uhalifu mwingine mwingi na kujikuta mpaka sasa yuko ndani. Ni wazi kuwa jamaa ile dhambi ya damu ya wale watu iliendelea kumtafuna, pamoja na kuwa alishinda ile kesi kwa mara ya kwanza kwa kuingiza masuala ya ubaguzi wa rangi na kadhalika. Ila ni wazi kuwa jamaa alikuwa ni mhalifu. Hii ni kesi iliyovuma sana kwenye vyombo vya habari miaka hiyo ya 90, ikifahamika kama kesi ya OJ Simpson dhidi ya wananchi. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mr. Apple Store Kigamboni ni uuzaji wa simu original kali na za kijanja kuanzia iPhone aina zote, Samsung, Sony, Nokia na phone accessories. Pia kwa wale wa special order mnakaribishwa, unalipia advance na siku ya kumalizia pesa unapewa mzigo wako. Pia tunatoa nafasi kwa ulipaji wa installment. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kigamboni Ferry. Pia tuna agent wetu karibu na Azam Marine, karibu na chuo cha DMI. Kwa Kilimanjaro tunapatikana Mwanga Kisangara, karibu na kituo cha mabasi cha Ngorika. Kwa mkoa wa Dodoma tunapatikana chuo cha Mipango. Kwa mawasiliano mpigie CEO wa Mr. Apple Store Kigamboni, Rahim Dhahir 0768 68 62 80 au 06 53 73 42 43 au mpigie Vice wa Mr. Apple Store Kigamboni, Mr. P kwa namba 07 53 54 89 05 au tembelea peji zao za Instagram na Facebook kama Mr. Apple Store Kigamboni. Mr. Apple Store Kigamboni, popote ulipo tunakufikia.